Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu ya Nyasogani. Leo hii nimeamua kukuletea kipindi kipya, kipindi ambacho kitaitwa Kikapu cha Mafanikio. Dhana sahihi ya jina Kikapu cha Mafanikio, nimetumia kifaa kikapu kama ambavyo wengi tunaelewa kazi kuu ya kikapu. Kikapu ni kifaa ambacho mara nyingi watu huchukua vitu na kutunzia mle, lakini wakikusudia kutumia kwa baadaye. Kwa hiyo katika kipindi changu hiki nimekiweka mbele yako ili tuweze mimi na wewe kutunza mawazo yetu pamoja na baadaye kujadili na kuyaboresha ili tuweze kuyatumia kwa ajili ya mafanikio katika mzunguko wetu wa maisha ya kila siku. Kwa hiyo nina imani katika kipindi changu cha Kikapu cha Mafanikio tuna uwezo wa kuchota maarifa mbalimbali ambayo yatasaidia katika shughuli mbalimbali za utafutaji wa maisha. Hivyo kipindi hiki kitaongozwa na mimi Nyasogani Mahondola pamoja na wewe mtazamaji wangu ambaye utakuwa tukishiriki katika kushare mawazo haya na yale. Karibu sana. Siku ya leo nimekuletea tabia tano adui wa mafanikio. Mpenzi mtazamaji, wengi tumekuwa tukihangaika kutafuta maisha huku na kule, hapa na pale, lakini katika utafutaji wa maisha huu ni wachache wanaoweza kufanikiwa na wengi hushindwa kufanikiwa. Na mbaya zaidi, tunaposhindwa kufanikiwa ni wachache sana ambao wana uwezo wa kugundua kwa nini tumeshindwa kufanikiwa. Basi leo nakuletea tabia tano adui wa mafanikio. Endapo utazitambua tabia hizi, zitakusaidia katika utafutaji wako wa maisha na mafanikio kwako yatapatikana kwa haraka sana. Tabia ya kwanza ni tabia ya uvivu. Kama tunavyoelewa, uvivu unagawanyika katika mafungu mawili. Kuna uvivu wa kuwaza na uvivu wa kazi. Hebu nianze na uvivu wa kuwaza. Waafrika wengi au Watanzania kwa ujumla tumekuwa na tabia ya kuto kutumia akili zetu 100%. Wengi tunatumia sehemu chache sana ya akili zetu katika kuwaza juu ya utatuzi wa mambo. Hivyo unapokuwa mzembe wa kufikiria juu ya vitu, basi hayo ndo mafanikio yako unavyoyaandaa. Unavyofikiri kidogo ndivyo ambavyo majibu ya utatuzi wa vitu vyako yatakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo hapo ndipo mwanzo wa kushindwa kufanikiwa katika maisha unapoanza. Hivyo tunakushauri uwaze zaidi na zaidi na zaidi. Kati unavyoshughulisha akili yako kuwaza zaidi na zaidi, ndivyo ambavyo unaiumiza na kuweza kuchota mawazo ambayo ni mazuri yaliyofichika katika sehemu ya ndani zaidi ya ubongo, na hapo ndipo mafanikio kwako yatakuja. Kwa hiyo lazima tuwaze zaidi na zaidi, tusikubali kushindwa haraka haraka tunapokuwa tukifanya mambo yetu katika kutafuta maisha. Fungu la pili la uvivu ni uvivu wa kazi. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa shahidi wangu wa karibu sana. Watanzania wengi wamekuwa wakipenda kufanya kazi nyepesi nyepesi. Ni wachache ambao wana uwezo wa kushiriki katika kazi ngumu, lakini naomba nikwambie, namna ambavyo unajiweka kupenda kazi nyepesi nyepesi, ndivyo ambavyo akili yako itapenda kutatua matatizo mepesi mepesi. Na kuhakikishia, unavyofanya kazi ngumu, kazi yenye changamoto, na namna ambavyo unahangaika kuzitatua zile changamoto, basi kazi ile itakupeleka katika ubunifu na mafanikio makubwa sana. Hivyo nakushauri, penda kufanya kazi ngumu ambazo unazichukia. Kupitia hizo kazi ngumu ndipo ambapo utaweza kupata maarifa mbalimbali ya utatuzi wa ugumu ule, na hapo ndipo mwanzo wa mafanikio unaanza. Bali utakapopenda kazi nyepesi nyepesi, akili yako itakuwa nyepesi na matatizo utakayotatua ni mepesi ambayo hayatakusaidia katika maisha. Tabia ya pili ni tabia ya lawama. Ni watu wengi sana wamekuwa wakitupia lawama kwa watu wengine. Utasikia mtu anaongelea juu ya kushindwa kwake kwenye maisha, watu fulani ndio waliopelekea kushindwa kufanikiwa. Kwa mfano, utasikia mtu anakuambia serikali bwana imenisababishia maisha magumu sana.
Imenisababisha mimi nishindwe kufanikiwa. Mwingine utasikia anasema ndugu yangu yule hafai, kanisababisha nishindwe kufanikiwa. Mwingine anamlaumu jirani yake, mwingine anamlaumu rafiki yake. Mtazamaji, na kuhakikishia lawama ya kuwatupia watu mizigo wala sio utatuzi katika mafanikio, bali utatuzi pekee katika mafanikio ni kuwajibika juu ya matendo unayoyafanya. Naomba nikwambie, mambo yote yanayokutokea wewe ni matokeo ya wewe mwenyewe, maana wewe ndo unayefanya. Hivyo una uwezo wa kuamua kufanya au kutokufanya. Hivyo vyovyote vile, limekuja jambo baya, limekuja jambo zuri, lazima uwe tayari kuwajibika juu ya lenyewe. Kwa hiyo kutupia lawama kwa watu wengine sio utatuzi wa mafanikio, bali hakikisha unawajibika kwa kila jambo linalokutokea. Jambo zuri au baya, tambua ni jukumu lako kulitatua, na wala si kukaa na kuwalaumu watu wengine. Watu wengine ambao tunawalaumu, serikali, jirani, marafiki, ndugu, wale ni mashabiki tu ambao kwao wanatazama kile unachokifanya na ndipo wanapoongea. Kwa hiyo wale wapo kama majaji. Unapofanya jambo fulani ndilo watakalolijadili. Kwa hiyo wanamulika kile unachokifanya. Kwa hiyo ukifanya jambo zuri watakujadili kwa uzuri, na ukifanya jambo baya watakujadili kwa ubaya. Kwa hiyo jitahidi kuwajibika juu ya mambo yako na wala usitegemee mtu mwingine kuja kukufanyia mabadiliko katika mafanikio yako.